Alama ya subscribe iliyoko chini ya video hii. Asante.
Mpenzi mtazamaji wa Bongo 1 Media, karibu tena katika dawati letu la michezo, tukikuangazia habari ambazo zimejiri ndani lakini pia na nje ya Tanzania. Siku ya leo wazee wa Yanga wameyazungumza mambo mbalimbali, lakini nao wako katika mstari ule ule ambao siku ya jana juzi Yanga walikuwa wakiuelekea. GSM kujitoa katika ligi kwa sababu ya ligi kuonekana hakuna usawa, lakini pia na viongozi wa Yanga wakiwemo afisa habari na msemaji wa Yanga kuzungumzia TFF na waamuzi wao ni kama wanaionea Yanga wakipendelea Simba. Sasa upande wa wazee wa Yanga nao wakaamua kuzungumzia yanayoendelea katika ligi kuu ya NBC Tanzania. Wazee wa Yanga wanakuambia kwamba wanaenda kuishtaki TFF kwa Mama Samia, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Nitaomba nisome habari kwa kunukuu. Habari yenyewe iko hivi: siku moja baada ya idara ya habari ya Yanga kufanya mkutano na waandishi wa habari kuelezea malalamiko yao kuhusu uendeshaji wa ligi, leo wazee wa klabu hiyo nao wamefanya mkutano na waandishi wa habari kusisitiza kwamba wameandika barua ya kuomba kukutana na Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan kwenda kushtaki maovu ya TFF. Wazee hao wa klabu ya Yanga wamesema kuwa wamechoshwa na mwenendo wa waamuzi wa Tanzania na wanataka mpira uchezwe kwa haki. Ikiwa ni uonevu ukiendelea dhidi ya Yanga, wazee wa klabu hiyo wamesema watakwenda mahakamani ili kusitisha ligi. Pia wazee wamedai kuwa kama kuna bingwa ameandaliwa apewe kombe ili wao waendelee na mambo mengine. Lakini pia wametoa na tuhuma nyingine nzito kwamba kuna mtu yuko serikalini ndiye ambaye anatoa maagizo kwa TFF na TFF wanatoa maagizo kwa waamuzi ili waionee Yanga na waipendelee upande wa Simba. Wanasema hivi, TFF wanapewa amri na serikali. Na nukuu tena, serikali wana matatizo kwamba TFF wana matatizo na matatizo yake unakuta wanapata amri kutoka serikalini. Kuna mtu anawapa amri TFF, hawana matatizo. TFF hawana matatizo ila wanapewa amri kutoka serikalini. Waamuzi nao wanamuogopa huyo mkubwa kutoka serikalini. Akitoka huyo mkubwa kila kitu kitakaa sawa. Mzee wa Yanga akizungumza kwenye mkutano na waandishi wa habari uliofanyika makao makuu ya club. Yes, habari ndivyo ilivyo. So wazee wanadai kwamba kuna watu ambao wako serikalini wanaotoa maagizo kwa TFF na TFF inatoa maagizo kwa waamuzi, na waamuzi wote wanaogopa mtu huyo ambaye yuko serikalini, na ndio maana Yanga inaonewa. So wazee ndivyo wamesema, na wamesema kilichobaki wanaenda kumtaja mtu huyo kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano ya Tanzania, Rais Samia Suluhu Hassan. Yes, ndio kitu ambacho amekisema wazee kwamba kuna mtu yuko serikalini ambaye anatoa maagizo na amri kwa TFF na TFF nao wanatoa maagizo kwa waamuzi, na ndio maana waamuzi wamekuwa waitendei haki upande wa Yanga. Je, unahisi kwa mwendelezo wa haya wanaoyasema upande wa Yanga, unahisi ni kweli kutakuwa kuna mtu ambaye yuko serikalini anayetoa maagizo kwa TFF na TFF kutoa maagizo kwa upande wa waamuzi kwamba waionee Yanga na waweze kuwabeba upande wa Simba? Katika hili una mtazamo upi? Basi share kwenye upande wa comment, kwenye comment section. Asante.